Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu mahali popote mlipo, mnaoendelea kunifuatilia, mnaoendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Kabla ya yote napenda kwanza kutoa pole kwa Watanzania wote ambao yawezekana umekutwa na changamoto ambayo ilikuwa imeweza kutokea hapo katikati. Hivyo natoa pole sana kwa Watanzania uliyepoteza ndugu yako haonekani na wengine. Hivyo natoa sana pole kwa watu wote. Lakini jambo moja tu ambalo huwa nalizungumza mimi kila siku, na hapa huwa sipendi sana kupapasa macho, huwa napenda kuzungumza kile ambacho Mungu anataka nikizungumze, na sijaanza leo, bali ni kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza sana. Kila linapotokea tukio Tanzania lazima nizungumze hiki kitu. Kwanza kipindi kile wakati wa gorofa nilizungumza nikasema ya kwamba kuna wakati Mungu atatupa adhabu kutokana na makosa ambayo watu tunayafanya kupitia nchi ya Tanzania. Nikasema ya kwamba haijalishi ni adhabu ya namna gani, haijalishi labda Mungu ataachilia hata mafuniko Tanzania nzima tukutane na mafuniko. Hapana, Mungu anajua kutoa adhabu. Kwa hiyo jambo ambalo mimi huwa nalisema sana kila siku, kila wakati ninapoona kuna vitu havipo sawa, huwa nasema ya kwamba ni wakati wa kuomba rehema, ni wakati wa kutubu madhambi yetu, ni wakati wa kumlilia Bwana, ni wakati wa kupiga magoti tumwambie Bwana tusamee, Watanzania hapa tumekosea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza kila linapotokea tukio, kila tunapoona kuna hali ambayo ni mbaya. Hata kabla ya mambo haya niliwahi sema siku moja kwamba lazima tuombe rehema. Yaani kuna wakati natakiwa mashehe, wachungaji, mapadiri, ikiwezekana muambie taifa zima tufunge, tuingie kwenye maombi ya rehema, tuombe kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tuombe, tukusanyike, tumuombe Mungu atusamee. Sasa mgawanyiko huu matokeo yake ndo haya tunayoenda kuyapata. Kweli watu wamepotea, vijana wengi wamepotea kwa namna mbalimbali, maandamano yani havieleweki. Lakini jambo moja tu kwamba tunahitajika Watanzania tumuombe Mungu aweze kutusamehe pale ambapo tumekosea. Sipo kwa ajili ya kushabikia chama, sipo kwa ajili ya kushabikia kitu chochote, nipo kwa ajili ya kampeni ya Yesu peke yake. Naomba nieleweke hivyo. Nipo kwa ajili ya kushabikia Injili tu, nipo kwa ajili ya kupiga kampeni ya Yesu. Sipo kwa ajili ya kampeni, sipo kwa ajili ya chama chochote, ila tu nipo kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania, kwamba mazambi yamekuwa ni mengi. Tuombe rehema, tutubu, Mungu atusamehe. Sikia, nipende kukushukuru sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Nipende sana kumshukuru Mungu pia kukupa nafasi na kibali cha kuwa karibu nami. Tunaangaza pasipo angazika. Ni wakati wa kutengeneza na Mungu, ni wakati wa kutengeneza njia zako sasa, ni wakati wa kumlilia Mungu, maana muda tulio nao ni muda mfupi sana. Mwana wa Adamu yu karibu kurejea tena, kuja kuchukua kanisa lake, kuja kuchukua watu wake, kuja kuchukua kondoo wake. Sasa kuwa miongoni mwa watu ambao Yesu atakaporudi aje awachukue. Usiwe miongoni mwa watu ambao shetani amewakamata. Ni wakati sasa wa kutengeneza, sio wakati wa kuililia dunia, sio wakati wa kufanya mambo ya dunia, sio wakati wa kufanya uzinzi, usherati, umalaya, uchafu wa kila aina yoyote hapa duniani. Hapana, ni wakati wa kutengeneza na Mungu wako. Pia nakukaribisha sana wewe mpendwa unaendelea kunifuatilia, karibu kwenye grupu letu Ebeneza Grupu. Ni grupu ambalo litakusaidia sana wewe kufika kwenye malengo yako. Kwanza ni grupu ambalo tunajifunza neno la Mungu kiundani zaidi, lakini pia ni grupu ambalo litakusaidia sana wewe kiuchumi kutoka hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine. Ni grupu ambalo linasaidia watu mbalimbali kulingana na shida zao. Kwa hiyo nakukaribisha sana, karibu Ebeneza Grupu uweze kusaidiwa.
uweze kufika kwenye ndoto zako. Karibu uweze kujiunga pamoja nasi ili uweze kutimiza kile ambacho unakitafuta. Leo ni siku tena nyingine ambayo Mungu ameweza kutupa kibali, kutupa nafasi, kutupa neema, kutupa nafasi ambayo tuweze kusimama mahali hapa. Kwanza kabla ya yote, funika macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Tazama wakati na saa watoto wako tunapoenda kuumega mkate huu. Roho Mtakatifu, wewe ukae mwalimu wetu, tufundishe Bwana, utuelekeze pale tulipokosea, tukaweze kuenenda sawasawa na neno lako. Naomba kwa machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Sikiliza, nataka niseme na wewe Mtanzania. Nataka niseme na wewe mwana wa Mungu. Nataka niseme na wewe sasa, majira haya na wakati huu sio wakati ambao tunaweza tukasema ya kwamba bado tuna muda mrefu sana. Hapana, tuna muda mfupi sana. Mwana wa Adamu yu karibu kurejea. Lakini tuonapo majira haya, ni majira ambayo pia shetani anainuka kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine anainuka kwenye makanisa, wakati mwingine anainuka kwa wapendwa kabisa ambao wamepewa kipaumbele na Mungu cha kuweza kuhubiri Injili. Watu wanakengeuka pamoja na kuifuata dunia. Lakini pamoja na yote hayo, nasi hatuwezi tukanyamaza, nasi hatuwezi tukafumba midomo yetu, bali tutapaza sauti, tutazungumza kile ambacho Mungu anatusihi tuzungumze. Tutaonya, tutakemea, tutakaripia pamoja na kuelekeza ni wapi njia sahihi ya kuweza kuifuata, ni wapi njia ambayo sio ya kuifuata. Kwa hiyo nataka niseme na wewe mwana wa Mungu kuwa wakati huu ni wakati sasa wa kutengeneza sawasawa pamoja na Mungu. Sikiliza, tutajifunza kwenye kitabu kile cha Timotheo, kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 na ule mstari wake wa pili. Nitasoma tu mstari mmoja, ukiona utaendelea we mwenyewe, lakini mimi nitasoma tu mstari mmoja. Maandiko matakatifu yanasema, lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati ukufao na wakati usio kufaa. Lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati ukufao na wakati usio kufaa. Tangaza Injili wakati huu, wakati ambao watu kukuelewa ni ngumu. Pamoja na mambo hayo kwamba watu hawakuelewi, lakini kuwa tayari kwa wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Hubiri neno la Mungu kwa wakati huu, haijalishi ni majira gani. Kuwa tayari kuitangaza Injili ya Yesu, kuwa tayari kupiga kampeni ya Yesu, kuwa tayari kuwahubiri watu, kuwa tayari kuwaonya watu, kuwa tayari kusema pamoja na watu. Haijalishi mvua inanyesha, haijalishi jua ni kali, haijalishi utaitisha mkutano watu watapatikana wawili, potelea mbali, lakini kuwa tayari kwa wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Lihubiri neno kwa wakati huu, maana ni wakati ambao ni mgumu sana. Watu wenyewe kukuelewa ni ngumu sana, watu kusikiliza ni ngumu sana, mtu kutega sikio lake akusikie kile unachokizungumza, kile ambacho Mungu amekupa useme pamoja na watu ni ngumu sana. Lakini nakutia moyo wewe sasa mhubiri, nakutia moyo wewe mwana wa Mungu, nakutia moyo wewe ambaye umeitwa kuwa tayari, lihubiri neno kwa wakati ukufao na wakati usiokufaa. Wahubiri wengi wa leo, wachungaji wengi wa leo, wachungaji ambao mlioenda kusomea uchungaji, mimi huwa sipapasagi macho, huwa nasemaga kabisa, moja ya wahubiri ambao wanakata tamaa mapema wanapokutana na dhuruba za Injili ni wahubiri mlioenda kusomea uchungaji. Ni wahubiri ambao mnajifanya eti uchungaji ni kusomea. Ni wahubiri ambao mnajifanya unabii ni wa kusomea. Sikiliza nikwambie, hakuna kwenye masuala ya Yesu, hakuna cha kusomea Injili, hakuna cha kusomea uchungaji. Yaani wewe kama ni mchungaji ambaye umeenda kusomea, pambana kabisa injili yako iwe inaeleweka. Lakini ukiendesha injili ya kusoma, Unapotea, unapoteza, hautahubiri injili ya matengenezo. Na ndio maana leo ni ngumu sana kumwelewa mtu ambaye ametoka chini, hajapita shuleni, hajapita wapi, akahubiri injili ya matengenezo, akahubiri injili ya kuonya, ukamwelewa kwa sababu hana elimu. Yaani unampuzia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajapita darasani, hajafanya kitu chochote. Lakini sikiliza nikwambie, Yesu mwenyewe alimtumia Paulo. Pamoja na Paulo alikuwa ni muuaji, pamoja na Paulo alikuwa anawaua watumishi, lakini Yesu alikuwa anamtafuta huyo Paulo kwa sababu alikuwa anajua Paulo ataihubiri injili, atawaonya watu, atasema na mataifa kwa ujasiri aliokuwa nao. Na Mungu hatafuti watu waliopenda elimu, na Mungu hatafuti watu walioenda kusomea uchungaji. Naomba unielewe hapo. Kama utanichukia nichukie tu, lakini kama wewe ni mchungaji ambaye sijui ulienda kusomea uchungaji, ambaye sijui ulienda kutafuta digrii za kiuchungaji, ujule nakwambia ya kwamba hauwezi ukaongoza kundi la Mungu kwa kutumia elimu ya kupandikizwa. Mungu hana elimu ya kupandikizwa. Mambo ya kimungu hayaendeshwi kwa elimu. Mambo ya kimungu hayaendeshwi kwa kupandikizwa masuala ya shuleni. Mambo ya injili yanaendeshwa na Roho Mtakatifu pale anapokufunulia. Watu wengi wamewapoteza waumini kanisani, wahubiri, wachungaji, kwa sababu elimu ya mchungaji wa mshahara. Wamewapoteza waumini wengi kanisani. Ngoja nikwambie, niliwahi semaga siku moja, kuna utofauti mkubwa sana mchungaji aliyeitwa pamoja na mchungaji aliyesomea. Utofauti upo mkubwa. Nilitoa tu mfano wa sadaka. Sikiliza nikwambie, mchungaji aliyesomea, mchungaji ambaye ameitwa na Roho Mtakatifu, ameitwa na Yesu kabisa, aihubiri injili ya matengenezo. Hata kama sadaka ana watu 100 kanisani, hata kama sadaka wakitoa shilingi kadhaa, hauwezi ukamsikia huyo mchungaji amepiga kelele, mbona mnatoa sadaka 200 200, mbona mnatoa? Yeye anachokifanya ni kwamba Mungu, basi Mungu fanya jambo kwa watoto wako waweze kutoa sadaka inayoendana na kile ambacho unawabariki. Huyo ndo mchungaji. Na hata kama akikemea, anakemea kistaarabu, anakemea kulingana na Roho Mtakatifu anavyomwelekeza ili aweze kukemea namna ya utoaji wa sadaka. Sikiliza, mchungaji aliyesoma, mchungaji wa mshahara ambaye hayupo tayari kuhubiri injili kama watu hawatoi sadaka, ambaye hayupo tayari kuwakemea watu kwa sababu anaogopa watu watakapowakemea wataondoka kanisani. Huyo mchungaji wa mshahara, mchungaji ambaye anategemea mwisho wa mwezi alipwe. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu hakuna ajira. Ajira anayekuajiri ni Roho Mtakatifu, sio uajiriwe na mwanadamu mwenzako eti uchunga kanisa ndani ya mwezi nakupa 300,000. Pumbavu, ni umaraya, ni njaa hizo zinawasumbua. Hizo ni njaa zinazowasumbua mpaka mnaajiriwa. Uchungaji sio kuajiriwa. Uchungaji ni wito. Na ndio maana hamjui kuchunga makanisa yenu, na ndio maana hamjui kulea watoto waliopo kanisani. Kwa sababu gani? Hamna wito ndani yenu. Hamna wito ndani yenu. Wito wenu ni empty. Mnataka tu mwisho wa mwezi mpate. Yani mchungaji aliyesomea, hata kondoo akipotea kanisani, mazingira ya kutatanisha hamfuatilii, kwa sababu ndani yake hana roho ya uchungu. Sikiliza, mchungaji ambaye ameitwa na Mungu, akipotea kondoo mmoja kanisani atahangaika kumtafuta. Imekuwaje huyu? Mbona haonekani kanisani? Mbona simuoni? Mbona mienendo yake sielewi? Huyo ndani yake anaumia kwamba kondoo mmoja tu akipotea lazima niumie. Atamtafuta. Yupo laza aache wengine akamtafute huyo mmoja. Sasa mchungaji uliyesomea, oho, akipotea mmoja potelea mbali. Unachokijua wewe ni sadaka. Mnashindwa kulea makanisa yenu, Mnashindwa kulea watoto wa Mungu, mnashindwa kuwalea watu ambao Mungu amewapa muweze kuwalea waweze kukua kwenye misingi ya imani, kwa sababu ndani yenu hamna wito. Uchungaji ni wito, wala sio kusomea. Na ndio maana hampo tayari kufundisha kama hamna sadaka. Hampo tayari kufundisha kama hakuna sadaka. Leo watu wakiingia kanisani wakitoa 200 200, wiki ijayo ndo somo. Kwani hatujui? Tunawajua wachungaji nyie, wachungaji wa kusomea, ndio mambo yenu hayo. Leo mimi nikienda sadaka, Mungu amenibariki kwa wiki, kipato changu kidogo, nimepata 2000 wiki nzima. Natolea mfano, nimepata 2000 wiki nzima. Haya, 2000 wiki nzima, natoa fungu la 10, 200. 200 fungu la 10, si ndio hivyo? Haya, nimebakiza shilingi ngapi? Nimebakiza 1800. 1800 nasema labda nikatoe shilingi ngapi? Natolea mfano, nikatoe 500, nibakiwe na 1300. Labda wakati mwingine ndo nauli 500 kuja kanisani, 500 kurudi nyumbani. Haya, na balance hapo kwamba niende kanisani nifike kwa muda sahihi, nirudi nyumbani kwa muda sahihi, nikatoe na sadaka. Ile 2000 na igawa, natoa sadaka 500. Sikiliza mchungaji ambaye umesomea, kesho yake ndo utakuja unifungulie somo ya kwamba watu mnatoa 500. Sikiliza, huo sio wito. Huo ni ulimbukeni wa Injili. Hakuna wito hapo, hakuna injili hapo. Nilichokipata ndicho nilichokitoa. Kwa nini unitengenezee somo wiki ijayo? Kwa hiyo siku zote ukuona somo, nilipotoa mimi 500, nilipotoa mimi 200, na nimetolea mfano huu. Najua baba yangu ananifuatilia sana, baba yangu wa kiroho ambaye ni baba yangu mchungaji ananifuatilia sana. Alishawahi kutoaga ushuhuda siku moja ya kwamba wiki nzima hakupataga hata 100. Wiki nzima ile siku ya Jumapili hiyo, wakati sijui anaenda akaona akakutana na mtu, yule mtu akamwambia naomba nisaidie kubeba mzigo wangu kuuvusha pale, ninakupa 2000. Kweli akafanya vile, akapewa 2000 yake. Akasema 2000 natoa fungu la 10, 200. Natoa mfano. Natoa kabisa kitu ambacho kipo hewani. Na baba anakijua hiki. Na yeye alishawahi kukitoaga ushuhuda kanisani. Na ananifuatilia na anajua kwamba anayezungumza hapo ni ukweli. Baba akaenda kutoa sadaka ya fungu la 10 200, ndio kawaida. Sikiliza, alisema kwamba wiki iliyofuata mchungaji wake akatengeneza somo kwamba, alafu sasa ameandika na jina mchungaji Oscar. Wiki iliyofuata mchungaji wake akamtengenezea somo, mnatoa 200. Hivi wewe kweli una wito ndani yako au una ulimbukeni? Kilichokuuma wewe hapo ni nini? Unajua kipato chake kwa wiki? Msituendeshe nyie wachungaji wa kusomea, nyie ndani yenu hamna wito. Msituendeshe, fateni maandiko. Fateni Mungu anasema nini. Rudini kwanza mkatubu, ndio mje mtufundishe. So mtufundishe vitu walivyowalimbukiza watu huko, mkawahubiri watu hivi. Na ndio maana hamna injili za maonyo ndani yenu, hamna injili za matengenezo ndani yenu. Mna injili tu za kuwapapasa watu, mna injili tu za kuwapakapaka watu mavi mavi tu, mnawapakapaka tu. Lengo lako mwisho wa mwezi upokee mshahara. Na wachungaji wa hivi hawana ambao wamesomea, yani kuanzia maisha yao, yani maisha yao tu yenyewe hayaonyeshi kwamba huyu ni mchungaji. Ni mchungaji atakapofika kanisani. Kanisani penyewe ibada inaanza saa 3, anaingia saa 5. Pumbavu kabisa. Mchungaji. Mchungaji lazima utangulie wewe, kondoo akufuate nyuma. Yaani unajua kumekuwa na kitabia cha kijinga kijinga sana sasa hivi nyie kwa wachungaji nyie. Baba zangu na waheshimu sana, lakini angalieni mnapoteza watu. Lazima hapa tuonyane, lazima tuambizane ukweli, lazima tushauriane. Mnawapoteza watu kwa sababu nini? Kwa sababu ndani yenu hamna wito. Nasema na ninyi wachungaji mliosomea, baadhi yenu mmekengeuka, hamna wito ndani yenu, mnawapoteza watu. Sikilizeni niwaambie, uchungaji sio kusoma. Na hata kama basi sawa umesomea sawa, labda elimu sawa, sikatai kusoma.
Somea uchungaji, lakini hakikisha una Roho Mtakatifu ndani yako ndo anayekuongoza. Sio elimu ya darasani ndio ikuongoze uje utufuru, uje utulee sisi. Uje tu tena ukinilea kama kichwa cha kwangu hiki. Una bahati. Namshukuru Mungu hata mchungaji wangu mwenyewe hajasoma. Injili yake ni ya wito kama wakina Paulo tu. Yaani injili yake ni ya wito. Kujua kusoma penyewe amejulia kwa mchungaji. Kwa hiyo hata darasani hajapita. Nasema hivi kwa sababu ni baba yangu wa kiroho ndo anayenilea mimi. Na ninampenda sana. Kwa sababu injili yake sio injili kama za kupapasa papasa hizi. Sio injili za kimiyeusho miyeyusho. Sio injili za kusema labda mafuta maji. Hatuna hizo injili. Nasema na wewe ambaye umesomea, badilisha injili yako, usiwaendekeze, usiwapeleke watu kama ulivyofundishwa wewe kule. Sikiliza nikwambie. Bado maandiko yanasema, lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Nitafutie mchungaji aliyeenda kusomea anakaripia. Nitafutie mchungaji aliyeenda kusomea anakemea. Nitafutie mchungaji aliyeenda kusomea anafundisha mafundisho ya kurejea kwa Yesu. Wote hao wanatafuta sadaka tu, baadhi yao tena walio wengi. Yaani wote mliosomea, mlio wengi. Unataka nikutaje jina? Wewe mwenyewe, yani wewe unayenisikiliza hapo, kama ni mchungaji umeenda kusomea, angalia mienendo yako ya kiuchungaji. Unakemea wewe au unakemea au unapapasa papasa tu kwa sababu upate sadaka? Sikiliza nikwambie, kuna wakati tulikuwa na watu wengi sana kanisani kwetu, wengi sana, tukapata changamoto fulani. Sikiliza nikwambie, hiki kitu ninachokizungumza ni ukweli na ni ushuhuda tosha kabisa. Tukapata changamoto kanisani. Kipindi hicho nilikuwa mhasibu wa vijana kanisani. Tulikuwa tuna mwenyekiti, ingawa mwenyekiti alisafiri. Kwa hiyo yeye aliondoka kwa kusafiri. Alipata kazi sehemu nyingine, akawa amesafiri. Kwa tukabaki na katibu na watu wengine, tukaendelea. Tukaja tukapata dhuluba katikati, ambalo ndani ya takribani watu 100, nakwambia tulibaki watu 7. Tulikuwa na vijana wengi sana. Lakini nakumbuka wakati wa dhuluba lile, kwa sababu tulikuwa tupo kwenye eneo fulani ambalo tulipewa tufanyie injili, na yule aliyetupa eneo akasema fanyeni injili mpaka mtakapopata eneo lenu ndio muondoke. Basi na sisi kwa sababu tumepakuta mazingira ya pale yalikuwa hayafai kwa kumtukuza Mungu, lazima tupatengeneze vizuri nini. Kweli Mungu akatupa neema, tukatengeneza, tukanunua vyombo, tukajenga, tukaweka mpaka aluminium vizuri kabisa. Kanisa kadogo kadogo tukakatengeneza vizuri kabisa, tukakawekea aluminium vizuri kabisa, kakapendeza, watu wakajaa. Sikiliza, tamaa, mtu ikamwingia tamaa mwenye eneo. Nasema haya kwa sababu miongoni mwa watu naweza nikasema walisababisha watu takribani ya watu 100 kurudi nyuma ni mwenye eneo. Leo sijawahi kuzungumzaga miaka miwili, sijawahi kuzungumza. Leo ndo nazungumza. Sijawahi kusemaga kwamba kuna changamoto hii. Leo ndo nazungumza. Aliyesababisha mpaka watu baadhi wakarudi nyuma ni mwenye eneo. Sikiliza, tulipomaliza kujenga tuna kama miezi tunamsifu Mungu kwa shangwe, watu wanafurahia, wametoa hela zao. Sisi hatutegemei mfadhili. Masuala ya kutufadhili kwa masharti hatutegemei, tunataka Roho Mtakatifu, yeye atafungua mlango. Tukajenga, hakuna cha mfadhili, watu walitoa tofali, tulipanga vizuri kabisa, kila mwezi kila mtu atoe tofali 20 20. Tukajenga vizuri, vijana tukajitolea vizuri, tukachukua muda wetu wa kubeba mchanga, uzuri mchanga ulikuwa karibu tu, tunabeba ndoo. Yani tukafanya kwa sababu ni kitu cha kwetu, tulikifanya kwa moyo wa upendo, kwa kushirikiana vizuri kabisa. Tulipomaliza kujenga, tunamsifu Mungu kwa shangwe vizuri kabisa.
Ikaingia tamaa mwenye eneo. Anasema ya kwamba na yeye kaitwa na Mungu. Tulipomaliza kujenga, Mungu ndo akamuita kahubiri. Anataka eneo lake na yeye afanye injili. Sijui unanielewa? Sikiliza tamaa. Anataka sadaka. Pasipo kufikiria, anafikiria kwamba labda atahama mchungaji, waumini watabaki ili awe na sadaka na watu wataongezeka kwa sababu kuna aluminium. Tukakaa kikao cha viongozi. Tulipokaa vikao, mchungaji akasema kuna 1 2 3 imetokea ambayo inalikumba kanisa, tunafanyeje? Basi tukashauriana kikao tu cha viongozi. Tuliposhauriana vizuri kabisa, tukasema kwamba kanisa lisiambiwe, kwa sababu tukiwaambia sote tuliopo kanisani wote tutakuwa na moyo wa uvumilivu na kukabiliana na hali zote. Watu tunaachana, unaweza ukawa tumeokoka lakini wote tunaachana. Ukisikia bomu tu ile siku tu bomu, mabomu yamelialia hapa siku ya Jumapili, watu hawajaonekana kanisani, wanaogopa hata kutoka ndani kwa sababu ya mabomu. Wengine tulienda kanisani. Sasa kweli tukapata hiyo changamoto. Sasa wakati tupo kwenye dhuluba la kuhangaika, huku tunatafuta eneo jingine la kwenda kupanga au kununua kabisa tuwe na sehemu yetu, lakini tulikuwa bado tupo chini sana. Yaani hiki kitu leo nakizungumza kwa sababu ni kitu ambacho kimegusa maisha makubwa. Yaani kama ni story, basi ni historia ambayo inabidi iandikwe kupitia kanisa letu ambayo tumeipata wakati wa huduma yetu. Kanisa letu inaitwa Pentecost Injili ya Yesu. Sasa tukapata eneo, tukaanza kujenga, tukaanza kulikarabati. Ilikuwa kanisa, mtu alikuwa anaendesha pale ibada yake, ibada zake, baadaye naye akapata eneo kupitia pale pale akajenga, baadaye akahama, akaliacha eneo kama vile vile kwa sababu naye alikuwa amekodi. Kwa hiyo na sisi tukaingia pale, ndio ambapo mpaka leo tupo. Tukakodi, tukaanza kukarabati vizuri. Si unajua ukikuta madhabahu ya mtu lazima na wewe utengeneze madhabahu yako. Kwa hiyo tukaanza kukarabati taratibu. Elewa wakati huo kanisa hatujaliambia, ila sasa tayari kumeshaanza kutoka vimaneno maneno kwamba hapa tunafukuzwa. Tayari watu wameshaanza kupungua pungua. Yaani unajua safari ya mamba kenga wakosekanagi, eh? Ehe. Kwa vimaneno vikaanza kutoka toka, tunafukuzwa, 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 tunafukuzwa. Yaani tukapata eneo tukaanza kujenga. Nakwambia tulikuwa vijana si chini ya vijana 20 tuelekea 30 kanisani. Siku ambayo tunataka tukabidhi mwenye eneo lake ambapo tumejenga aluminium, kwamba baba mchungaji akatangaza wiki ijayo itakuwa ni mara ya mwisho kusali hapa, tayari tumeshapata eneo jingine. Akawa muwazi kwa sababu tayari tumeshapata, yani tuna uhakika. Sikiliza, kuna shetani aliibua vineno pale kwamba hatuna sehemu ya kwenda nini, na tayari sasa maneno wakati tunakarabati tayari maneno yalikuwa yameshaanza, watu wameshaanza kupungua kanisani. Nakwambia, naenda tu kwa haraka kwa sababu ya muda. Nakwambia ya kwamba siku ambayo tunahama ni siku ilikuwa siku ya Jumapili. Tumeenda pale tumesali ibada fupi, tukasema tunaenda leo tunahama watu wote, tukapafahamu ambapo tutakuwa tunafanya ibada. Tulihama watu 7 ndani ya watu takribani 100, tunaendelea huko. Tukahama watu 7. Yaani kwa vijana nilihama mimi na dada mmoja tu ambaye kwa sasa naye ni mhasibu wa vijana. Vijana wawili tu ndani ya vijana 20 tukahama vijana wawili, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao sipeleki peleki tu. Wengine waliibua maneno, oh, unamng'ang'ania mchungaji sijui nini. Yaani yakaibuka maneno mengi, nikamwambia sikilizeni, mimi siangalii dhuruba tutakalokutana nalo, kwa sababu najua kwenye injili dhuruba ipo. Kwa nini tukimbie? Sasa nimetolea mfano, angekuwa ni mchungaji wa kusomea na kwambia ile hali ya kujenga ukaambiwa nataka eneo langu, ungeacha injili. Nimetolea tu mfano, kwa mchungaji wangu. Angekuwa ni mchungaji ambaye ameenda kupandikizwa uchungaji, kawafundisha hivi, kafanya injili hivi, nakwambia kipindi kile angekimbia injili. Na sisi leo labda msingekuwa mnatusikia. Usingemsikia mtu anaitwa Benjamin Mahega. Usingesikia akaunti ambayo inakuletea neno la Mungu inayoitwa Tunaangaza Pasipo Angazika. Usingesikia injili kutoka kwenye akaunti Mwanga Gizani. Usingesikia. Kwa sababu hizi akaunti zote zinafanya kazi kwenye madhabahu ya Pentekoste Injili ya Yesu. Usingeniona, usingesikia kitu chochote. Angekuwa ni mchungaji wa kusomea. Lakini ndani yake ni mchungaji ambaye ametoka kwenye mazingira magumu kama ya wakina Paulo. Hakutetemeshwa na dhuruba lolote, na wala sisi hatukutetemeka. Na miongoni mwa watu ambao nilisema liwe na liwalo, lazima injili isonge mbele, miongoni mwao nilikuwa ni mimi. Mimi sikutetemeshwa na kitu chochote, sikubabaishwa na kitu chochote. Nilisema liwe na liwalo, lazima injili tuisongeshe mbele. Ndicho hicho tulichokuwa tunakifanya. Kweli tulipambana mpaka leo tuna umati wa watu wengi kanisani. Wengi tu. Lakini elewa kuna misingi ya watu 7 pale ndio tuliohama kanisani. Sasa angekuwa ni mchungaji wa kusomea asingeweza. Maandiko yanasema ukufao wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Watu wachungaji mliosomea hamtaki kufundisha, hamtaki kukemea, hamtaki kukaripia. Mnaogopa watu mkiwakemea, mnaogopa watu labda watahama kanisani, mnaogopa mtapata sadaka, mnaogopa mtabaki peke yenu na familia zenu. Wewe sikiliza, hukuitwa kwa ajili ya sadaka, umeitwa kwa ajili ya roho ya mtu mmoja aokoke. Unang'ang'ana na sadaka wewe, utakufa mzima mzima, unajiona wewe, afu huku hujatimiza kusudi la Mungu. Sasa ni lazima wewe ambaye, nataka niseme na wewe mchungaji ambaye ukemei, huonyi, ukaripii. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaogopa sadaka, unaogopa watu watakimbia kanisani, unaogopa watu labda watakutenga, unaogopa watu labda watatoka kanisani. Achana na mambo hayo. Sikiliza, watu wameshindwa kuonya watu, watu wameshindwa kukemea watu, na ndio maana leo mambo mengi kanisani yanaibuka mambo ya kijinga kijinga, kwa sababu watu wanaogopa kukemea. Wachungaji wakikemea, mnaogopa waumini wataondoka, hamtapata sadaka. Ni lazima mkemee, ni lazima mkaripie. Injili tulionayo ni injili ya kukaripia, ni injili ya kukemea, ni injili ya maonyo. Lazima uonye. Nataka nikuwekee video moja hapa ya hawa wanajitaka juu ya Anivesta wa Sabato, sijui wa Sabato hivyo. Kuna mambo fulani yanaendelea kwenye kanisa la Kisabato. Sina shida na dini yenu, sina shida na mwongozo wenu, sina shida na kitu chochote, ila nina shida na vitu vinavyotokea ambavyo yawezekana vinawaharibu mpaka vijana wengine. Sikiliza, wakati nakuwa mimi, tulikuwa tunakaa kwenye kanisa, tulikuwa tunakaa eneo ambalo ni karibu na Wasabato. Moja ya kitu nilichokuwa nakipenda kwenye kanisa lao, yaani kipindi hicho wakati nakuwa mimi, nilikuwa napenda lile gwaride, sijui gwaride mnaitaga lile, nilikuwa napenda sana. Yaani natamani nikasali mle na mimi niwe miongoni mwa wale watu. Nilikuwa napenda sana. Sasa pamoja na kulelewa kwenye injili ya matengenezo, nikaja nikabaini kwamba pamoja na mambo haya bado kuna kauzinifu kanaendelea. Sipapasi macho, siogopi kitu chochote. Maandiko yananiambia kemea, onya, karipia. Lazima nikaripie. Wasabato popote mlipo, tengenezeni. Mnawaharibu vijana, vijana wanaharibikiwa. Nataka nikuwekee video hapa. Hebu iangalie hii video, uniambie hawa ni Wasabato hawa? Ni Wasabato hawa? Ni Wasabato hawa? Hebu nieleze sasa kinachoendelea kwa namna hizi nguo. Kwanza hizi nguo ni fupi, Bado yani kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo hayaeleweki. Tazama hii hapa video. Hii hapa.
Right forward, march left, right, left, right, left, right, right, left, right, right. Salute to the front, check 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, and a 1, 2, 3, 1, left, right.
Umeweza kuiona hiyo video? Hebu niambie sasa. Kwa nini hatutaki kuwaonya watu? Kwa nini hatutaki kuambia watu? Kipindi nakuwa nilikuwa natamani sana na mimi kujiunga kwenye hili kundi. Na mimi nilikuwa natamani mambo haya. Lakini hebu tazama sasa. Nguo walizovaa ziko kwenye mapaja hawa mabinti unaowaona mbele hapo. Mapaja, yani sketi zao zipo kwenye mapaja. Alafu mnasema eti tunaleta utukufu mbele za Bwana. Utukufu gani huo? Kwa nini hatutaki tu watu kuwaonya wakae kwenye mstari moja? Wakae tu kwenye neno la Mungu. Mlianza vizuri kabisa. Moja wa makanisa ambayo yalikuwa yanaheshimika kwa misingi ni Wasabato. Mlikuwa mna injili kali, mlikuwa mna misimamo mikali. Sio kama makanisa yote ya Kisabato yamekengeuka. Kuna baadhi ya makanisa ya Kisabato yamekengeuka. Hamtaki kuambia watu. Mnaona kinachoendelea ni sawa. Hapana, sio sawa. Maandiko yanasema kemea, karipia, onya, wafundishe. Hizo sio nguo za kuvaa, lazima tuambizane ukweli. Sio nguo za kuvaa hizo, lazima tuonyane, lazima tuelezane. Hauwezi ukavaa nguo ya hivi alafu nataka kuniambia hapo namtukuza Mungu au namtukuza shetani. Baadhi ya makanisa ya Kisabato, haya mambo yachunguzeni. Umalaya pia unaanzia hapa, usherati pia unaanzia hapa, uzinzi pia unaanzia hapa. We angalia huyo binti yuko mbele, sketi yake iko kwenye mapaja, sketi yake iko kwenye makalio, alafu nyuma kuna vijana. Haya, hebu niambie hao vijana nyuma wanawaza nini? Si wanawaza kalio hilo? Pumbavu kabisa nyie. Lazima mtengeneze, lazima tuonyane, lazima tuambizane. Lihubiri neno, uambie watu ukweli, usiogope. Fundisheni mafundisho ambayo watu yatawatengeneza, waache mambo ya kiuzinzi uzinzi. Kwani ukivaa tu nguo ya kistaarabu hautapiga hilo gwaride? Hebu jamani, hebu tuambizane tu ukweli. Ukivaa tu nguo yenye heshima hautapiga hilo gwaride? Au unataka kuniambia ukivaa nguo fupi ndio italeta gwaride zuri sana? Tusishangilie ujinga. Tunamchafua Yesu. Tunaliharibu hekalu la Mungu. Sisi tumeshakuwa hekalu. Hamjui ya kwamba ninyi ni mwili wa Kristo? Na mtu yote atakayeharibu mwili wa Kristo ameliharibu hekalu. Nyie yani uchafu gani huu? Alafu tunasema tumeokoka. Tumeokoka eh? Tumeokoka, ndiyo tumeokoka. Lakini kwa nini misingi hatuiweki sawa kwa vijana? Kwa nini misingi hatuiweki sawa kwa mabinti? Kwa nini misingi hatuiweki vizuri? Gwaride sawa, liongoze we gwaride. Ongozeni gwaride, lakini angalieni nguo zenye kuleta utukufu kwenye gwaride lenu. Sijui gwaride, sijui kitu gani, sijui sawa pote mbali, lakini tengenezeni mfumo mzuri wa kuwafanya vijana waishi maisha ya kitakatifu, ya kuwafanya vijana waheshimu misingi ya Kisabato. Hivi kuna watu ambao tulikuwa tutamani kusali Sabato, tulikuwa tunatamani tusali Sabato. Mimi mpaka leo, yani ni heri nimsikilize anatoka nani yule mchungaji anatoka sijui David Gimbaga, sijui David Gimbaga. Bora nimsikilize yeye kuliko kumsikiliza hata Mwamposa. Bora nimsikilize yeye kuliko kumsikiliza nabii mkuu yule wa Arusha pale. Yaani bora nimsikilize David Gimbaga, na huwa namsikiliza kupita wachungaji wote. Alafu ni Msabato. Huwa namsikiliza, yani heri nikae kwenye TV, ni download hata video yake, ni download hata mahubiri yake, nimsikilize David Gimbaga kuliko kumsikiliza Mwamposa. Ni heri. Lakini sasa na ninyi Wasabato mmeanza kuharibu, mmeanza kutoka kwenye chaneli.
Mmeanza kutoka kwenye misingi. Hebu rejeeni kwenye misingi yenu. Hizi sio nguo bwana. Hebu tusidanganyane. Hizi sio nguo za kuvaa hizi. Hizi sio nguo za kuvaa kwenye gwaride. Sijui nguo, sijui takataka gani. Yaani tunawafanya wakati mwingine vijana wa kiume wanazini kwa kuwasababisha ninyi viongozi, wachungaji, kwa sababu hamtaki kukemea, hamtaki kuwaonya, hamtaki kuwakaripia watu, hamtaki kuwafundisha kwamba hiki ni sawa, hiki sio sawa. Hamtaki. Mnafanya mpaka vijana leo wanazini kanisani. Unalinda sadaka, we linda sadaka afu unawapoteza watu. Utadaiwa damu zao, utadaiwa roho zao. We jifanye tu kihelehele cha kula hela za watu. Nyie mnaokula hela za watu mnajitaka manabii miyeyusho, manabii uchwara, juu manabii uchwara. Mnakula hela za watu, mnasema mmeitwa na Mungu, hamtaki kuonya, hamtaki kufundisha mafundisho ya urejeo, hamtaki kuwatengeneza watu waweze kumuona Mungu. Mnawauzia mafuta, mnawauzia takataka gani, mnawauzia keki, mnawauzia mpaka losheni, mnawauzia mpaka chumvi. Pumbavu kabisa, ukengefu wa injili huo. Yaani unauziwa mpaka kitambaa, na wewe Mkristo ulivyokuwa mjinga, kitambaa unauziwa buku, wakati mimi dukani kwangu nakiuza buku 500. Yaani unaenda kwa nabii wako, unaenda kununua kitambaa buku, wakati hicho kitambaa ukija dukani kwangu nakiuza 500. Umekengeuka. Lakini siwaraumu, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Hamna maarifa, mmetekwa. Kwa lazima turejee kwenye urejeo wa Sabato. Moja ya watu ambao mlikuwa mna misingi mizuri sana ya kiinjili ni wa Sabato. Moja ya watu ambao walikuwa na misingi mizuri sana ya kuwatengeneza watu ni wa Sabato. Lakini baadhi yenu, jamani, baadhi yenu, naomba nieleweke hapa, baadhi naomba niweke sawa, baadhi yenu mmeanza kutoka kwenye misingi, mmeanza kutoka kwenye chaneli. Lazima mkae kwenye chaneli, tengenezeni upya, rudini kwenye nafasi zenu. Sabato ile ya zamani tunaitaka, hatutaki sabato ya miyeyusho miyeyusho hii. Sabato ile tunaitaka, hatutaki sabato hii. Kwa hiyo tutengeneze, tuwe tayari kulihubiri neno kwa wakati utufaao na wakati usiotufaa. Tuwe tayari kumhubiri Yesu kwa wakati utufaao na wakati usiotufaa. Tuwe tayari kutengeneza pamoja na Yesu. Tuwe tayari kuhubiri, tukemee, tukaripie, tuonye. Na mimi leo nimekuja hapa kukaripia pamoja na kukemea mambo yanayoendelea kwenye kanisa la Kisabato, mambo yanayoendelea kwenye swala la wachungaji. Tuache kutaka sadaka tu, tuwatake watu waokoke. Mungu awabariki sana. Langu jina Benjamin Mahega, sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Tunaangaza pasipo angazika. Mungu akubariki sana. Amen.